Hatuwezi kubali rais azidi kunyanyasa wananchi wa Kenya. Kwa wale mandugu wetu ambao walipata kitu katika serikali, kwa sasa tutawaunga mkono, tuwapatie support wafanye kazi. Lakini hao tu ndio tutasupport, lakini tutapiga mdozi wao ambaye ni William Samoei Ruto. Tusipofinya Ruto mtapata services ama mtapata? Tumfinye tusimfinye? Tumnyoroshe tusimnyoroshe? Tumrekebishe tusimrekebishe? Lazima kila mtu tumshike. Kila mtu hawezi ingia kwenye serikali. Lazima tubaki na wengine pia kwenye opposition wenye watahakikisha ya kwamba wanapigania gharama ya maisha ambayo iko juu. Lazima tubaki na wengine kwenye opposition wenye watahakikisha ya kwamba tunapiga mambo ya corruption yenye nafanya watoto wetu na wazazi wetu wasipate kazi. Tutahakikisha tudili na Ruto vilivyo. Kama hawezi leta services hapa chini, tutahakikisha tuna deal na yeye vilivyo. Saizi sasa mandugu wetu wengine walishaenda, sasa chama imebaki na nafasi. Baba Raila Amolo Odinga pia by February next year ataenda Addis Ababa, Addis kwa baba. Na baba akienda, na baba akienda, na baba akienda, ndio mutieko wachini hawa. Baba akienda, babu ndio anabaki. Kwa hivyo hao watu wote wajue, mandugu zangu na madada zangu katika chama chetu ambayo tunapenda. Baba akienda hivi, jitayarishe uanze kufuata Babu Owino. Kama unataka uwe safe, fuata Babu Owino. Wale ambao watafanya kazi na sisi, tutafanya kazi nao. Wale ambao watafungua vita na mimi, nitawakimbiza mpaka chini ya kitanda yao. Hatutaki mchezo tena na hii chama chetu. Hii chama chetu raundi hii lazima ilete rais hapa Nyanza. Wangapi wanakubaliana na hii maneno? Nione kwa mkono. Wewe kwa nini haukubali? Beba mkono juu wewe ya kofia. Bas.